Jukumu letu kama wazazi, tuhakikishe sisi wazazi tuna mawasiliano bora na walimu wanaotusaidia malezi watoto wetu wakiwa shuleni, ili tujenge kizazi bora chenye maadili bora, sio bora maadili, na tuweze kuzuia mmomonyoko wa maadili ambapo leo taifa linapiga kelele, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya. Ili mtoto atakapokuwa huyu iwe ni mfano katika jamii, lazima mtoto ajengwe katika hofu ya Mungu. Lazima mtoto ajue kwamba kuna Mungu anayestahiki kuabudiwa, Mungu wa kwanza. Mtoto asipojengwa katika maadili ya kumjua Mungu, kuijua dini yake, kuwaheshimu wazazi wake, kuwaheshimu walimu wake, tunaamini hapa wazazi tutakuwa hatulei watoto isipokuwa tunafuga. Kwa hiyo niwaombe sana kurugenzi ya elimu, kama hapa hakuna somo la dini, basi yawekwe masomo ya dini kwa kipindi tulichokuwa nacho, masomo na mtoto kumjengea misingi ya dini yake, kumjua Mungu wake ni bora zaidi kuliko kila kitu. Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa, nawaambia, je, masomo ya dini yapo? Yaani iwe tofauti ya shule hizi na shule zingine, kusomeshwe somo la watoto kumjua Mungu wao, kusomeshwe Islamic knowledge, kusomeshwe Bible knowledge. Shule itakuwa haina mfano wake. Shule nyingi tunasomesha tu masomo ya kawaida. Hizi shule kesho na kesho kutwa ndio tunawajenga hawa mawaziri wa hizi, wala rushwa, wala riba, walevi kipindi cha kazi, wasiokuwa na maadili mema, kwa sababu hawajapata formula ya somo la kumjua Mungu wao na kujua dini yao na wakajua hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kipindi tulichokuwa nacho, masomo na mtoto kumjengea misingi ya dini yake, kumjua Mungu wake ni bora zaidi kuliko kila kitu.